Ya kuangalia pia ni bado ni kijana na bado na nguvu ya kuendelea zaidi kucheza mpira. Kwa hiyo ndio yani nasema ni ndio habari ambayo ina trend zaidi hapa Portugal.
Bwana, kwanza kwako binafsi umewahi kukutana na Luis Nani kumuona hivi?
Naweza kusema pia nishawahi kukutana naye because ukiangalia pia ni mtu ambaye alikuwa tunashare naye wakala. Kwa hiyo nishawahi kukutana naye baadhi sehemu mbalimbali tofauti.
Okay. Hivi ni mtu aina gani Luis Nani?
Luis Nani naweza kusema ni mfano mmoja wa kuigwa sana. Ni mtu mmoja ipo peace sana. Ni mtu mmoja nipo vizuri sana zaidi yani na watu.
Na ukiangalia umri wake ni miaka 38, rafiki yake kipenzi amempa pia congratulations Cristiano Ronaldo. Mimi binafsi nikawa nafikiria miaka 38, mbona rafiki yake bado anakiwasha miaka 39? Vipi? Na mtazamo wako labda Hamisi, unasemaje juu ya hili?
Tutambue ni kitu kimoja because unajua kila mtu anakuwa na uzito ndani ya family. Cha kwanza, alafu cha pili naweza kusema pia ni kuna motivation ambayo ilomfanya Luis Nani pia kustaafu mapema zaidi. Because ukija kuangalia pia hivi juzi juzi kaondokea na babake mzazi.
Da, kweli.
Na ndio kitu ambacho kilichomtachi zaidi kwa yeye kuweza kustaafu. Because ukija kuangalia pia kwenye masuala ya babake mzazi alikuwa na makampuni. Kwa yale makampuni yale kwa hakuna muongozaji. Kwa sababu unaona bora ya achie sehemu moja, bora aegemee sehemu nyingine kwa kusaidia zaidi kazi za familia yake.
Ndio.